President Samia Suluhu has ordered for the quick restoration of internet in Tanzania. Why? Because she feels that the Tanzanians need the internet to do their daily activities and communication and all those. They need better service delivery. Oh, by the way, as of the time of this recording, the internet in Tanzania is back. Coincidentally, again, even Telegram. Telegram is also back. But we understand Telegram was a KCSE exam policy. It had to be shut down during that period so that no leakages can be exposed to the internet. But again, the police in Tanzania are sending mass or bulk SMSs to the citizens not to share anything that happened during that period of massacre.
Habari za vipunde kutoka Tanzania ni kwamba mtandao hatimaye umerejeshwa, ila naambiwa bado ni ngumu sana kusafiri, manake stesheni nyingi sana za petroli zinaripoti ukosefu wa petroli, na pia bado kuna hali ya hofu tu ambayo imetanda mle nchini.
Okay guys, good afternoon. Amidst the massacre, huyo anaapishwa, huyo ameapishwa. Huyo anaongea sasa hivi ni rais wa Zambia. Now listen, I've received videos of the massacre. I've received videos of the massacre in Tanzania from a very reliable source. Sasa I'm creating a safe link where you can access the videos and see the massacre that has happened and is still happening in Tanzania. Sasa angalia, angalia hapo nyuma. Right now, what's the time here in Kenya? It's 1:25 p.m. Saa 7 na dakika 25. A massacre is going on in Tanzania na huyo yuapishwa huyo. Dikteta mwanamke huyo, Samia ameapishwa. Kenya is being represented by the deputy president hapa sasa hivi. These are the dictators who don't want to leave power. These are the dictators who are killing us. 2026, there'll be a massacre in Uganda. And 2027, if we are not careful in Kenya, we are going to have a massacre. Sasa Kasongo paka tumuweke gangari. What is happening in Tanzania should not happen in Kenya again. Sasa skiza. I have the videos. They are very graphic. Kama una roho usiingie kwa ile link nitatuma. Kama huna moyo wa kuona hizo video usiingie. From a very reliable source inside Tanzania nimepata hizo videos. They are graphic, they are very grotesque. Polisi wanaenda manyumbani wanaua watu. Na hawa angalia viongozi wa Afrika, angalia, angalia. Rais wa wapi huyu? Wa Zambia. Oh, anaongea. All these guys, imagine they are pretending they don't know what's happening. Hey, hii dunia ina wanyama ama nini bwana? These guys are pretending they don't know what is happening. Haya. They are pretending, all of them. As we talk, a massacre is going on kule Tanzania. I'm creating a safe link, most likely in Telegram. Naituma in a short while. Ingia hapo, ona mauaji yanayofanywa na Samia Suluhu dhidi ya wananchi wake. Yasemekana wanaofanya hayo mauaji ni wanajeshi kutoka Burundi, Uganda, Rwanda na Zanzibar. Ndio wanafanya mauaji ya Watanganyika, ya Watanzania, na hususan maeneo ya upinzani. Lakini Watanzania wengi hawamtaki huyu mama. Sasa hawa madikteta, hawa mafisadi hapa ambayo wamehudhuria kuapishwa kwa Samia wanajifanya eti kana kwamba hawajui mauaji yanaendelea. Be stand by. In a short while today, I'll send that video. God bless you. God bless Tanzania. God bless Kenya. God bless Africa. Poleni sana ndugu zetu wa Tanzania kwa mauaji na vifo vya halaiki ya watu.
Poleni sana. Tuko pamoja na nyinyi na tunawaombea Mungu. Mama Samia ataanguka huyo. Huyo mama ni katili na ataanguka, ataporomoka. Ataporomoka. Don't worry, God is in charge. Shukran.
Samia Suluhu Hassan, nisikilize, jiapishe, jiapishe kuwa rais, jiapishe. Nchi ya Tanzania hatukutambui kama rais. Samia, umeua watoto, umeua vijana wa Kitanzania, umeua watoto wetu, na hizi media za kijinga zinaandika bado ni watu 700 wamefariki. Samia, umeua maelfu, thousands za watoto. Dunia ikifunguka na wewe tukisha kutoa, watu wataona. Wazazi wanashindwa hata kufanya misiba, mnawanyima hata miili ya watoto wao, halafu bado unataka kuwa rais wetu. Unadhani Samia, unadhani kuna Mtanzania atatulia baada ya hapa? Umetulia watoto wetu, unadhani tunaenda kutulia? Unadhani Watanzania tutaruhusu normal life irudi wewe ukiwa rais? Hakuna normal life mpaka tukuondoe, mpaka wewe na wenzio muwe held accountable. Watoto wetu hawatokufa for nothing, na kuguarantee watoto wetu hawatokufa for nothing, na kuguarantee tutaimaliza kazi. Watoto wetu tutaimaliza kazi Samia, tutaimaliza. Hakuna anaenda kutulia. Jiapishe, jiapishe, sio hata rais wa Tanzania, jiapishe hata rais wa dunia. You have killed innocent children. Watoto wetu walikuwa wanatafuta haki tu, walikuwa wanatafuta haki, hawakuwa hata na silaha, hawakuwa hata na kisu chochote, hawakuwa na kitu. Samia, ukaenda kutoa jeshi nchi nyingine lije liua watoto wetu, ukaenda kutoa jeshi la KMKM Zanzibar ambao tayari linajulikana kwa mauaji na ubakaji, ukalileta. Umeua watoto kwa ajili ya urais. Samia, umeua watoto kwa ajili ya urais. I call on all Tanzanians, do not refuse to go back to normal life until Samia Suluhu is gone. Hatutokubali, hatutokubali mpaka tuone accountability. Hatutokubali mpaka wewe na wenzio muwe held accountable. Hii ndo kwanza imeanza. Hatutolala, hatutokula, hatutoendelea na maisha mengine yote mpaka Samia umetoka hapo. Naiomba dunia, international community popote, naomba hii isipass, isipass until Samia Suluhu is held accountable. Thousands, thousands of innocent children are dead. Thousands, not 700, thousands. Samia Suluhu, justice is coming. Samia, you are not even allowing these parents, these mothers to bury their children because you're trying to hide evidence. They want their children's bodies so they can bury them. Unaficha, wazazi wanalilia miili ya watoto wao, Wananiambia wanakuja kudai maiti zao, mnawanyima kwa sababu mnajaribu kuficha evidence. Miili ya watoto mnaenda kuifanya nini? Mnaenda kuichoma? Mnaenda kuifanya nini? Wapeni wazazi, wape hao wazazi miili ya watoto wao. Samia, we ni shetani gani? Na bado unataka kuwa rais wa nchi ya Tanzania? Samia, hautakuwa rais. Nakuapia mimi, hautakuwa rais. Jiapishe, lakini wewe sio rais wetu, hatukujui sisi. Labda machawa wako, hatukujui sisi, Samia.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki. Shusha kibandaski cha podonde neza. Rada nama. Vuta hizo ma.